Mambo vipi? Mambo ni aje mwanafamilia wa Safi Online? Ni wakati mwingine tena huu hapa tumekutana ili tuweze kujuzana habari zinazoendelea kutrendi huko kwenye mitandao ya kijamii. Interview ya Nandy imezua gumzo, imezua utata. Waswahili wamekuja kuandika maoni yao kuhusiana na interview hii ya Nandy akizungumza kuhusiana na Tanasha. Unajua Nandy amehusishwa mara nyingi sana kuwa na ukaribu na Tanasha na ni marafiki kweli kweli. Wawili hawa wamekuwa wakionekana mara kadhaa. Nandy akienda Kenya lazima TANASHA akiwepo lazima wataonekana wote, lakini TANASHA akija Tanzania, Nandy akiwepo Tanzania lazima wakutane. Sasa utata umekuja baada ya kuzungumzia issue ya kifamilia ya Diamond Platnumz na Tanasha Donna Oketch. Nandy anadai ya kwamba wakikutana wao hawazungumzi kuhusiana na familia, wanazungumzia kuhusu career yao. Sasa maswali yamekuwa ni mengi, walimwengu wakidai ya kwamba huenda Nandy ametembea na Diamond Platnumz, yani walikuwa wapenzi wa kisirisiri na Diamond Platnumz baada tu ya kushindwa kulitaja jina la Diamond vizuri kwenye mazungumzo yake. Hebu tutazame video hii hapa, tukirejea tusome maoni ya wadau mbalimbali wanasemaje.
Kwangu mimi na Tanasha, sisi Tanasha, mimi na Tanasha tunaongea before hata mimi na Tanasha tunajuana kabla hata hajawa na mahusiano na Diamond. Kwa sababu mimi ni zamani kipindi cha Haleluya naimba na kina Willy Paul naenda Kenya. Kwa hiyo Tanasha nilikuwa naongea naye kabla hata hajawa na mahusiano na kaka yetu Diamond. Kwa hiyo mimi na yeye ni marafiki. Mungu kamjalia amekuwa mama na mimi nimekuwa mama. Kwa hiyo tukikutana hatuongelei mambo ya familia sana, ila tunaongelea mambo ya career sana. Kwa sababu yeye ni yuko kwenye career anayoifanya na yangu zinafanana. Kwa hiyo tunashauriana sana kuhusu career kuliko mambo ya familia, kwa sababu kila mtu ana jinsi anavyoendesha familia yake na jinsi yeye mwenyewe na familia yake. Umeongelea kuhusiana na swala la mtoto kwenda kwenye birthday. Kama nilivyokuambia, ile ni birthday ya Nasib Junior na mamake ni Tanasha, na mimi Tanasha ni rafiki yangu. Na mimi muda ule nilikuwa kama sikosei nilikuwa nimesafiri Tanga. Kwa hiyo ikabidi babake ndo ampeleke, kwa sababu babake, sisi wote tuna mahusiano mazuri na upande wa pili kama wanafamilia. Ndio maana akampeleka. Kwa
Nafikiri umeweza kuitazama interview ya Nandy na walimwengu na wao kama ilivyo ada. Tanzania yangu nchi yangu ambayo ninaipenda. Wadau wameandika maoni yao mengi sana. Wape picha tu caption, watakupa wenyewe. Sasa walimwengu wanadai ya kwamba huenda Nandy katembea na Diamond Platnumz. Huenda Nandy katembea na Diamond Platnumz. Kama huyu hapa, yeye akaja akaandika maoni yake akasema kwamba ila Nandy bwana, akaweka emoji za kucheka akasema nawazaga kwa nini sasa haongei na Diamond mpaka leo? Kwa nini Nandy hazungumzi na Diamond mpaka leo hii? Walimwengu wameanza kuuliza maswali yao haya. Lakini huyu hapa akaja akasema kwamba walishakuwaga wapenzi kwa muda mfupi, yaani Diamond alideti akalani, ndio maana mpaka leo Nandy anampenda Diamond, ni ex wake wa siri. Unaambiwa waliwahi kuwa wapenzi kwa muda mfupi, lakini Diamond Platnumz alimaliza akasepa zake, ndio maana Nandy mpaka leo anamkubali sana Diamond Platnumz. Lakini huyu hapa akaja akasema kwamba wapi kasema hampendi Mondi watu bana, wapi kasema hampendi Diamond Platnumz, lakini acha uongo wewe. Huyu hapa akaja akasema kwamba tena walikuwa wote Dubai kama unakumbuka mwaka 2018 mwishoni. Lakini huyu hapa akaja akasema kwamba yani Nandy kutaja jina Diamond inakuwa ngumu sana kwake, sijui kwa nini aisee. Akaweka emoji za kucheka. Lakini huyu hapa akaja akasema kwamba alimchapa akamwacha, ndio maana inakuwa ni ngumu sana kumsahau Diamond Platnumz. Naambiwa alimchapa kisha akamwacha. Lakini huyu hapa akaja akasema kwamba sio Diamond tu, alimdinya alafu zikavuja, ila kesi ikapigwa chini chini. Naambiwa Diamond Platnumz aliwahi kutembea na Tanasha Donna Oketch na mambo fulani vyakavuja, ila kesi Ilimalizika chini kwa chini. Lakini huyu hapa yeye akaja akasema kwamba wote ni wa katikati tu. Sijui alimaanisha nini, lakini huyu hapa sinasikia Mondi ashamdinya huyo, akaweka emoji za kucheka. Lakini huyu hapa akaja akasema Nandela wangu jamani, akaweka emoji za kumpigia makofi, akaweka emoji za makopakopa, Nandela wangu jamani. Lakini huyu hapa akaja akasema kwamba ila Diamond katulia dada zetu wote jamani. Diamond Platnumz unaambiwa ametulia dada zetu wote. Yaani ni kati ya wasanii ambao inasemekana wamekula mastaa wengi sana kuliko msanii mwingine yoyote. Diamond Platnumz amefanya hivyo kwa sababu ukianza kufuatilia za chini chini utakuja kugundua kabisa Diamond Platnumz huyu ashatoka naye, huyu ashafanya naye, huyu amefanya hiki, huyu imekuwa hivi. Yaani story huwa ni nyingi sana linapokuja kwenye swala la Diamond Platnumz na mastaa wa Bongo Movie, sijui Bongo Flava, yani mastaa wote kiujumla. Lakini walimwengu wanadai ya kwamba huenda kuna jambo, huenda kuna kitu ambacho kimejificha kati ya Nandy na Diamond Platnumz. Walimwengu wameandika maoni yao mengi sana kama nilivyokusogezea hapo. Maoni bana amekuwa ni mengi kweli kweli, kila mmoja amezungumza la kwake, kila mmoja amesema la kwake. Na wewe ninakusii, andika maoni yako hapo chini, subscribe channel yetu kwa taarifa nyingi zaidi.